Dar es Salaam siasa kubwa ni barabara, lakini nyote mashahidi, mwakani tutaanza mradi mzuri kabisa wa DMDP. Kwa hiyo tutaondoa shida maeneo mengi sana, barabara tutajenga, tutatengeneza kwa kiwango cha lami na barabara ni nzuri kabisa. Lakini nirejee kwenye barabara hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mtembezi sana wa maeneo haya. Watu wamefurahika sana sana maeneo haya, barabara ni nzuri, barabara ni za kiwango, barabara hata ukitizama usoni zinapendeza. Lakini nimemwona injinia wangu hapa mmoja msaidizi, tuliwahi kutembea katika barabara hizi. Kuna barabara katika hizi tatu zilizojengwa, kuna barabara moja au mbili, mvua inaponyesha maji yanaingia majumbani. Injinia huyo dada hapo tulikuwa naye. Sasa wakatuhakikishia kwamba wanakwenda kurekebisha hilo, nalijua injinia, lakini barabara hii hamna shida hiyo. Mvua ikinyesha hapa maji yanakwenda vizuri, ila barabara ya pili na ya tatu pale kuna hiyo shida, wakatuhakikishia watarekebisha, lakini barabara ni nzuri, ziko yani zina thamani ya pesa. Marekebisho ni hayo tu, yale maeneo ambayo barabara maji yanaingia kwenye majumba ya watu inabidi tuharakishe haraka, maanake barabara ni sehemu mojawapo ya raha. Sasa isije ikawa karaha, lakini vinginevyo mkuu wa mkoa tunaridhika kabisa. Shukuru sana, tunaridhika sana.
Fedha hizi na alafu sisi tunabadilisha design, lakini bara ujenzi huu ni ule ambao mara nyingi tunautumia sana kwenye maeneo yenye uwevu mkubwa au kwenye kipande cha barabara ambacho kina ukorofi mkubwa sana, hasa wa mambo ya utelezi. Kwa mfano ukipita kwenye baadhi ya maeneo kwenye vimilima vikubwa, tunapenda sana kuopt ujenzi huu kwa sababu kuna surface dressing, lakini kuna concrete, lakini kuna hizi pia, zote zinatofautiana na bei, lakini hata lifespan pia inatofautiana kidogo. Zipo ambazo zingine ziko miaka 8 mpaka miaka 10, zipo zingine miaka 10 mpaka tunafika mpaka kwenye miaka 20, lakini hii pengine inaweza kaenda zaidi. Ukishafanya namna hii, angalau unakuwa na muda mrefu wa kutokurudi tena kwenye hii barabara, na kama tu ratio inawezekana ikawa ni nzuri zaidi. Sijui hii imekwenda kwa 30 au 25, ni 30, ambayo sasa ni ratio kali zaidi, kwa maana kwamba kwa sasa ndio tunacheza na ratio hiyo, kwa maana kwamba sasa hiyo ndio ratio kubwa na ndio ratio acceptable kabisa katika ujenzi. Kwa kuharibika pia sio jambo la kawaida sana, na kwa haraka kama tu tunaweza tukaobserve yale masharti ya kawaida ya upitikaji wa barabara na aina ya gari inayotakiwa kupita kwenye barabara hizi. Kwa kama alivyosema pia kule tumetoka Ubungo, hapa tuko Kinondoni, bado utaratibu ni ule ule wa halmashauri kuchangia fedha kwa TARURA. Kwa TARURA anabaki kuwa mfundi, lakini mlipa fedha anakuwa ni halmashauri kwenye kile kipande cha barabara ambacho halmashauri itakuwa imechangia fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais haya yalikuwa ndio maelekezo yake, kwa maana kwamba kila halmashauri hakikisha inatenga bajeti kidogo kwa ajili ya kusaidia ama kusupport ujenzi wa barabara, lakini fundi awe ni TARURA. Kuna michakato yote ya barabara ya utangazaji na kila kitu wanaishika wao, alafu halmashauri wanakuwa ndio walipaji. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa barabara nyingi, na kwa hapa Dar es Salaam pia kuna maombi ambayo kuna barabara zingine kama ulivyosema ambazo zimekusha chaka chaka, na zenyewe tunaangalia utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzikarabati kwa mfumo huo huo, ili angalau ziweze sasa kupitika kwa muda, ziweze kupitika kwa muda mrefu. Pamoja na kwamba kuna uchakavu, lakini pia wakati fulani ujenzi uliokuwepo ulikuwa pia hauakisi mabadiliko ya tabia nchi. Hatukujua kesho utakuwa kuna mvua kiasi gani au joto kiasi gani. Ukishajua kwamba joto itakuwa ni kali sana, kwa mfano ujenzi wa barabara ya Dubai au ya nchi za Kiarabu inaweza kuwa quite different na maeneo ya baridi, kwa sababu wanaangalia maeneo makubwa yenye joto kali, lazima pia kuwa na ujenzi ambao unaweza kuhimili joto kuliko pengine kuwa na ujenzi ambao unakuwa as usual kwamba wakati wa baridi, wakati wa jua kali barabara zinaweza kupasuka, kama tu ukuwa makini kuangalia athari za mabadiliko ya tabia nchi.